Watapata mimi niko na ile kitu nimeweka kwa shingo yangu, naenda kupima nao mtu hewa. Mimi ni kukaa kwa board kusema saa hii kama vijana
Zenu. Kwa majina naitwa Calvin Sokoth.
Uwezi chukua mtu wa class 2 umweke kwa board ya hospitali. Gaucho ile kazi wangempea kuwe mkubwa wa watchman.
Yeah, what's up everybody? Naitwa Crushal. Na mimi ndio niko mazee. Yes, mimi ndio niko hapo hivi. Bana, nipatieni hizo makofi mbwembwe, na vifijo guys. Shangwe na nderemo cause I'm putting in work, niggas. I'm putting in work. Napiga job, napiga mboka vile inafaa guys. So mazee naitwa Crushal. Na mimi ndio niko mazee, welcome back again to another episode mazee. Na hii mazee ni moto kaa kitu kingine, so kama unataka kwenda kukunywa maji kwanza kimbia, nikupea few minutes nini nini nini, alafu so rudi, unaona? Guys. So guys, Gaucho guys. Gaucho. Gaucho, kama unatoka jela leo ama unaishi chini ya mawe ama unaishi wapi, Gaucho ndio huyu.
So kesho wale wanajaribu kupanga maandamano kesho against Mbadi kwa hii finance bill ambayo tumepata. Tutakubali? Hatakubali. Tutakubali? Hatakubali. So tunaambia Boniface Mwangi na Hanifa tujipange na hiyo pesa ya wazungu, tutapatana kesho hapa. Hapa. Kesho hapa. Tuko tayari? Tuko tayari. Wangapi watadefend Mbadi kesho?
Huyo ndio amechaguliwa akae kwa board ya Mama Lucy Hospital guys. Akwe kwa board. Now let me paint you a picture ya the way a board looks like, and how important it is kuchagua the best people in a board guys. So let's say for a government to work efficiently, provide services for citizens, and whatever, it just to deliver on its manifesto. A good government needs a good cabinet guys. Kama venye mnaona president wetu ako na cabinet yake pale, ako na mtu pale hivyo anaitwa CS nani, CS Joho ako mining and I don't know blue economy. Aya, kuna mwingine anaitwa Mbadi ako sijui sekta gani. And then sasa kwa hiyo cabinet unakuja unaweka Gaucho kama CS wa transport and whatever guys. Nimekupea context, nimekuwekea hiyo hapo ndio kwanza ukae chini ufikirie. Ni nani alikuja akachagua goon akuja akae kwa board ya hospitali guys?
Uwezi chukua mtu wa class 2 umweke kwa board ya hospitali. Gaucho ile kazi wangempea kuwe mkubwa wa watchman pale Mama Lucy. Si mkumweka kwa board.
Lakini si yeye bora atafanya kazi.
Anaongea nini?
Hayuko peke yake.
Pale hakuna mambo hatutafanya kazi. Pale unaandikwa na kulingana na ni umesomea nini.
Okay.
Ni nini Gaucho amesomea udaktari? Ushaisikia Gaucho ameenda kosi yote hata ya welding?
Na msho ukiuliza Gaucho ati mazee Gaucho ulipataje hii kazi? Gaucho atakwambia you know what? Ni God na maombi ya mama. Na God akiulizwa anasema aje? God akiulizwa atasema aje? Because Gaucho yeye anasema ni God na maombi ya mama guys. Gaucho, according to information yenye niko nayo hapa online, Gaucho is a standard 2, class 2 dropout guys. A class 2 dropout. Msee unaweza pata hata kidogo hesabu itamchanganya nini nini, hajui communication yake iko chini. Basically hajasoma guys. And who are these people wenye wako kwa hii board ya hii hospitali? People with PhDs. We are talking doctors guys. Msee amepiga pale 7 years clean pale vo nini? Medical school. Jamaa probably hata ameenda sijui Hadi Mayolo wamepiga sijui another nini tu ku enhance hiyo skill yake ya udoc. Akuje aandikwe kazi Mama Lucy Hospital, akuje asimamiwe na goon, guys. Yes. Na ni Sakaja amempea hiyo kazi. Wewe niambie, as a country, where are we going? Where are we going? Guys, you remember the times za maandamano ya finance bill, guys. Gaucho ndiye alikuwaga like the king. Anaambiwa ni aje, oya bro, uko wapi? Kesho nasikia Gen Z wanataka kuleta maandamano town. Organize hao vijana wako wakuje. Gaucho anasema say less, say less mheshimiwa. Mimi nilikuwa town hiyo 25th na nilijionea guys kitu sijaiona. Gari from nowhere imeletwa katikati ya town inachomwa. Ndio ikae ni kama ni protesters wako violent and all that. Hiyo yote ilikuwa kazi ya goons, and Gaucho is directly linked to those activities. Au goons wali hurt many people kwa hizo maandamano. Au goons probably hata waliua watu kwa hizo maandamano, guys. And this is the guy umeleta akae kwa board. Do you know what a board means, guys? A board inamaanisha kwa board kuna kuwaga na like that board runs that hospital. Meaning anything yenye ina happen kwa hiyo hospital, including budgets, nini whatever, nini nini, anything kitu yote na govern hiyo OC, that board huwa ina cut down, ina formulate policies, ina discuss budgets, inatoa new ideas zenye zinafaa kukuwa implemented. Gaucho ako kwa hiyo board, guys. Gaucho meaning Gaucho has the right to stand up kwa board aseme, mimi na suggest hivi, na suggest kwa hii hospitali hapa mali tuko hapa ndani, na suggest bangi ikuwe legalized hapa ndani kwa hiyo hospitali ya Mama Lucy. Na akipatana na level headed people wa vote yes, inapitishwa. Hiyo ndio kazi ya board, majamaa. Na Gaucho ako kwa hiyo board. The goon himself, guys. Watu wamewaka moto. Huko Twitter kumewaka. Kumewaka moto. Do you know there are high chances that unaweza enda pale Mama Lucy, madaktari tuseme wakuwe less, probability ya kutibiwa na Gaucho ni high sana. Ni high sana. Na umemsikia vizuri sana akisema vizuri sana ati ile stethoscope, hata hajui jina yake ni nini, hata hajui stethoscope inatumiangwa kupima nini. Yeye anasema ati hata kuwa akipima watu hewa na hiyo kitu inawekwa kwa shingo. Hata hajui jina hiyo kitu inaitwa nini. Huyu ni jamaa anaenda kumanage doctors. Ako zile za huyu daktari ako wapi? Oya, mbona uingii kazi? Kwa nini umekuwa ukifanya hivi na hivi na hivi? Guys, huyo ni mtu anaenda kusimamia watu wa PhD, a class 2 dropout, guys. Wewe niambie, where are we heading as a country? Na national government imetulia tu. Vitu kama hizi zikihappen. A goon, yo, hii ni kama kukojolea the whole medical fraternity, guys. Kutoa tu mjulu na kukojolea kwa uso. Like ni kama walienda shule. Watu wamekasirika, guys. Jamaa si hata at least hata angemaliza hata form 4 alafu maybe apige hata course kidogo hapo ya nursing. At least ajue what he is working with. Huyu jamaa experience yake ni ya kumobilize goons. How is he going to ensure that the hospital has drugs? Doctors are doing their job well. Hakuna misconduct huko hivyo ndani. Come on, man. Sakaja anachoma, man. Sakaja anachoma, man. Sakaja tu amalize aende. Alafu Kenyans sasa wamegeuza hii kitu imekuwa a whole A whole meme section. Hebu oneni hizo memes. Hebu oneni hizo videos.
Bwana bwana. Hata nimekuwa, but the best thing about his story yote, nimekuwa Twitter, nimekuwa X na nimekuwa niki eat up hiyo content yote. Nimecheka mbaya sana. Kwanza kuna part nimeona, unajua kuna picha yake, unajua ile picha ya watu kusimama kuongea hivi.
Conscience.
Amesimama tena anaongelesha board members. Wamemwangalia tu na wanacheka. Bro, kuna staff fulani nimeona ati wale watu wote wagonjwa wote wa kidney stones wakuja maandamano Tuesday. Nimeisha bana, yani.
Mimi ile nimaliza yameambiwa wamama wote wa labor ward waende waone Atwoli. It's a hilarious man. Nimeona ati Gaucho ataenda kuambia wagonjwa wote wa sukari ati walambishwe chumvi.
Kwanza kuna ile ati oxygen imeisha, unajua ile oxygen ya OC, ati oxygen imeisha, fungueni madirisha.
Lakini one thing about Kenyans, wana handlingi nini? Bad things zenye zina happen in the country in a funny way. Yes, it could be good and it could be bad at the same time. Because let's say for instance, making fun of this Gaucho thing. Yes, ni fun, inafanya watu wanacheka. But at the end of the day, is this guy really supposed to be there? Are we supposed to be joking about this thing? Si tunafaa tukuwe tuna like, tuko tuna mobilize wasee, tunasema ni aje, huyu msee hakuna venye huyu msee atakubaliwa. Alafu manze, huyu jamaa alikuanga hadi huko hivyo kwa hospitali, ako TikTok live guys, ana record patients like, oh man, ako kwa TikTok live ana show hospitali, unaona wamama huko wanapita na watoi like hadi kwa maternity guys. Yaani sasa ameharibu privacy ya hospitali kabisa man. Yo. Sasa ameweka privacy ya, ameexpose privacy ya patients huko nje kwa TikTok, tap tap the screen, apewe gifts hapo, lions and all that man. Huyu ndio jamaa ako kwa board, huyu ndio jamaa atakuwa akiulizwa, and Mr. Gaucho, on your side, on my side me. Jamaa mwenye anaambiwa ati oxygen imeisha, anasema ati fungueni dirisha. What? I country ni joke. Tanzania watatuchekelea. Tanzania wakijua hii kitu. Tanzania watatumaliza. Gaucho. Gaucho ni goon, a proper goon guys. Nani ashaiona goon, emotional goon analia guys?
So, I saw a video of Gaucho crying in an interview. Manze analia. He's crying. Oh. And the person who is interviewing him is telling him, wamwambia, "Sorry Gaucho, sorry, sorry."
Mpaka familia ile inadharuliwa na hawezi hata fanya kitu yote.
Goon sasa all of a sudden amekuwa emotional, analia. What kind of a goon is this? Huu ni goon ama ni gunia? Ah man, hii county government, this is comedy man, pure comedy. This is serious man. Sakaja, you need to do something. Sakaja, you need to do something. Na kama si Sakaja, president, please speak. Maze, unafanya the medical profession inachukuliwa like a joke. Medical profession guys. President, kindly address the nation. Ambia Sakaja manze, akuja apologize wa Kenya, aseme hata ilikuwa prank, aseme hata county government imecome up na a drama club zenye wenye walikuwa na prank watu, ilikuwa ni uongo guys, because we can't go on like this man. We can't go on like this man. Yo, naitwa Crushal na mimi ndio niko manze. See you on the next one. Adios.